News, breaking news. Leo ni Friday, as you know, tuko kwa madhe. Mnakumbuka niliwapostia nikawaambia madamu wangu ameingia kwa choo, sikuwa nimefunga choo. Akanipata nimeweka simu yangu vile nimeweka hii, nilikuwa ninanyoa. Unaelewa? Sasa alitoka kutoka hapa nyuma yangu akikuja. Kwa hivyo macho yake ilipiga wapi? Kwa simu. Guys, wacha niwaambie kitu. Mimi sasa hapa naona kila mtu ananiangalia na macho yake. Mwingine ananiangalia na macho ya kushtuka, mwingine ananiangalia na macho ya kuniogopa, mwingine ananiangalia na macho ya kunihurumia. Sasa sijui alidefine aje hii kitu yangu. Aliwapea definition ya alisia kanini, yani akawaambia huyu anaweza waingiza ndani na muishi. Sijui aliwaambia nini. Kila mtu ananiangalia na macho yake, siwadanganyi. Sasa sijui kuna wenye walistuka ni mwanangu, kuna wenye aliambia maybe ni kubwa. Sijui, yani kila mtu ananiangalia na macho yake mpaka nashindwa naweka macho wapi. Unajua nimeingia tu hivi kila mtu macho pesa. Ndio akili yangu ikakimbia, kinembe yako iko kwa macho ya waiguru wako. Nikaanza kushikanisha. Sasa guys, sielewi na sishikanishi, lakini si mnajua leo ndio conclusion itatoka. Wakinipea conclusion nitawapea. Kutoka nione achaniuliza. Vile alitoka hivyo, unajua alikuja tu sasa ile amefungua akaniangalia, nikamwangalia, nikamwambia tayari sio ya fimu sikila. Nilikuwa nataka kumuita aangalie ninanyoa asifikirie na nanyonga nafanya malaya kwa nyumba yake. Hakukuja akanitusi ya wana akaenda. Sasa leo ndio atapewa conclusion, lakini hajaingia kwa room yangu kutoka hiyo siku. Hajaingia, tumezimiana. Sasa leo ndio conclusion itatoka. Sijui conclusion, unajua wakikuja pamoja ndio wanaambiana. Na sijui nitaambiwa nisiwahi nyoa, sijui nitaambiwa wakati wa kunyoa nisitumie simu, nitaambiwa alafu nitawaambia. Lakini akili yangu nimesikia wakiongea ongea, wakataze mtoto asiwahi kuja kwa room yangu, kitu kama hiyo.